Ficha danga lako, squeeze mjini kila demu na matako, na kama ukibisha shauri yako.
Harmonize ameweka video hii kwenye page yake ya Instagram. Hapa inamuonyesha akiwa anacheza na huyu mrembo ambaye amemficha, na alikuwa akipromote wimbo mpya wa DJ Jose ambao yeye ameshirikishwa, wimbo ukiitwa Namficha.
Umi wangu namficha, namficha kwa pani, namficha.
Sasa ameweka hii video kwenye page yake ya Instagram na asilimia kubwa ya watu wengi hapa wanafahamu ama wanaweza wakahisi huyu aliyefichwa mgongoni ni nani, kwa kile ambacho nimekueleza jana kuwa Harmonize na mrembo SISHIKIKI inaonekana kuwa na mahusiano ya kimapenzi yaliyoandikwa jana nimekuwekea hapa, na kile ambacho kinaendelea inaonekana kabisa SISHIKIKI ndiye ambaye amefichwa hapo mgongoni. Wengi kwenye sehemu ya comments hapa wanafikiria hivyo. Na nilikueleza jana nikasema kwamba inawezekana sasa mkaanza kuona mapicha picha kama ambavyo unamfahamu Harmonize akishaingia kwenye mahusiano, basi kuna baadhi ya vitu ambavyo hawezi kuficha kabisa. Moments hizo za pamoja na mpenzi wake lazima atashare, au sio? Sasa ndo hivyo, pengine mambo haya yameshaanza kuanza mapema kabisa, wakati ambapo bado yeye mwenyewe haja introduce haya mahusiano official, zaidi tu ya kuandika vitu ambavyo vimefanya watu waelewe kuwa wawili hawa wana mahusiano ya kimapenzi. Posti na zaidi ya comments 3,000 mpaka sasa ninavyozungumza. Nitasoma haraka haraka hapa. Yeye kwenye caption aliandika tu, when you are single make sure you have some beautiful friends pull up. LOL. Basi kuna watu wana macho nyie, wazee wa Zoom usikute wanamjua. For the love of DJs huwezi mjua baba. Hashtag namficha Friday. So anasema kwamba watu wenye macho usikute washamzoom na wameshamjua ni nani. Obviously kwa kile ambacho kinaendelea huyu atakuwa ni SISHIKIKI. Na kwenye comments hapa wengi wanaandika hivyo kwamba aliyoko mgongoni ni SISHIKIKI. Nimeona Jembe ni Jembe amekuja amecheka alafu akanyosha mikono juu. Huyo Chef Zuena mpishi wake ameweka emoji za kopa na emoji za kunyosha mikono juu. Mwingine ameandika famasiala nini? Huyo ni SISHIKIKI hapo nyuma, usituchezee akili. Mulawa ameandika jeshi. Mwingine ameandika tumeona umeweka range nyekundu Insta story na hiyo range ni ya SISHIKIKI, usituchanganye. Mwingine ameandika wasafiri hii Andunje Bulo. Huyu ni Tabu Mtingita, kwamba huyu mwanamke wake wa sasa hivi ni Andunje mfupi. Anyway, Tabu unafahamu ni comedian, kwa hiyo don't take anything serious kinachotoka kwenye mdomo wake. Huyu ameandika oya, kwa hiyo ulivyo tumotivate tukae single umeamua kutusaliti au vipi babu, sikuelewi. Akaweka moja kucheka hapa. Mwingine ameandika mbona hatukuelewi babu, tumeanza kuwa inspired na kuwa single, kumbe unamficha. Ameweka na emoji ya kulia. Mwingine ameandika sasa ndo nini tushike kaka, tulikuwa tumejiandaa kuwa single boys, now president umegeuka, umetukimbia, umekuwa. Anyway, ameandika maneno mengine ambayo sielewi hapa mbele. Mwingine ameandika Konde Boy, kama upepo wako acha nipite nao tu, hakuna namna, mimi niko single, nitaendelea kuwa single. So ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa. Nimekwambia post hii na comments zaidi ya 3,900 ikaribia 4,000 hapo, au sio? So ndio hivyo. Kama ulikuwa ufahamu, basi tegemea kuona mapicha picha kuanzia sasa. Kama ambavyo unamfahamu Harmonize akiingia kwenye mahusiano, basi lazima kuna mengi sana huwa anapenda kuyaonyesha. Hizo moments za yeye na mpenzi wake lazima atazishare tu kwenye platform zake huko kwenye mitandao ya kijamii. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Na make sure kwamba umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.